Mpango wa kuwajengea uwezo wa walimu ili kutengeneza njia rahisi za ufundishaji na kuleta matokeo. Mradi wa miaka 10 wa School 2030 unaoratibiwa na taasisi ya Agakhan ni miongoni mwa kiigizo kingine cha kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha sekta ya elimu inapiga hatua.
Sasa tunatekeleza malengo hayo ya Millennium mpaka kufikia 2030 tuwe tumehakikisha tunasaidia. Lakini ukirudi kwenye wilaya hii ya Lindi, ni wilaya yenye uhitaji sana katika masuala ya elimu. Kuna mdondoko mkubwa wa watoto kwenda shule, ufaulu uko chini. Kwa hiyo ni target pia ya kuweza kufanikisha hilo.
Baadhi ya walimu wanasema uwekezaji wa mafunzo haya yakisambaa nchi nzima yataleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu.
Walimu sisi tunapitia mafunzo ya kawaida miaka 2, baadaye tunakuja kufanya kazi. Zile mbinu kila mwaka kutokana na mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia zinaboreshwa. Sasa walimu wetu hawa wangekuwa wanapatiwa walau wakati wa likizo, wangekuwa wanapelekwa kwenye vyuo vyetu, kama sisi hapa chuo chetu cha karibu ni chuo cha Nachingwea, wanangepelekwa pale ili kufundishwa hizi mbinu, kwa sababu ni mbinu nzuri sana ambazo walimu wetu wanafundishwa.
Kwa ujumla huu mradi unatusaidia kwa sisi walimu, unatusaidia kuandaa mbinu mbalimbali na njia za kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo na kuwafanya watoto waweze kufurahia katika kujifunza. Inakuza taaluma, inaongeza uelewa wa mtoto, kujiamini, kuweza kujieleza mwenyewe akiwa darasani na hata nje ya darasa. Vile vile inawafanya watoto waweze kufurahia kuja shule kwa sababu kuna mbinu nyingine za kufundisha ambazo natumia michezo. Wanafunzi wanakuja wanacheza, wanafurahi, wanajumuika na wanafunzi wenzao ndani na nje ya darasa. Na mwanafunzi namjengea uwezo wa kujiamini na kuweza kujieleza mwenyewe binafsi.
Janeth Moyo ni kaimu afisa elimu wa mkoa wa Lindi.
Baada ya walimu wetu kupata haya mafunzo, sisi kama mkoa tutakwenda kuambukiza haya mafunzo katika shule zote za msingi ili kuhakikisha kila mwalimu na kila shule inafumbua changamoto za ufundishaji na kuzipatia.